Nimekumbuka mganga, nina mtoto anaitwa Raji. Mwanangu Raji yuko wapi mganga? Namtaka mwanangu Raji.
Habi. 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 Huyo Raji unaomsema wewe, mimi wala simjui.
Mwanangu.
Sawa, utampata. Ila ninachokuomba, kuwa mwenye subira na uvumilivu. Na kaa ukitambua bado una vita kubwa sana na walimwengu. Mimi natoka na kwenda kukuchukulia dawa porini. Naomba ukapumzike pale.
Sawa.
Sawa. Na hicho chibuyu kuwa nacho karibu.
Sawa.
Sawa mama. Haya, ubaki salama. Wacha. Oi.
Tony mwanangu, kwa nini unajiumiza eh? Unajitesa kwa mambo haya madogo madogo ambayo tunaongea kwa wanaume yakaisha tu.
Baba, unaweza kwenda tu. Sidhani kama kuna kauli mpya ambayo inaweza kubadilisha huzuni yangu kwa furaha.
Naelewa kijana wangu, na ndio maana nimekuja hapa ili tuongee kirafiki, yote yaishi haya.
Baba.
Tony, usinielewe vibaya. Kumbuka sikumfukuza mama yako, ameondoka yeye mwenyewe, hivyo atarudi tu.
Naelewa kama hujamfukuza, lakini baba, unaweza kujiuliza kwa nini asiondoke siku zote, lakini akaondoka hivi karibuni. Huoni kama kuna shida hapo?
Sawa Tony, nitazungumza naye na atarudi. Lakini kwa sasa kuna kitu kimoja na kuomba na unisikilize kwa makini. Mpokee mama yako mdogo na umpe heshima zote ambazo anastahili kupewa mzazi wako.
Tayari ushafanya maamuzi, lakini baba, kumbuka wewe ni mama yangu na namuhitaji sana.
Tony, nimejaribu kuongea kirafiki, nimetumia busara nyingi sana kukupa hii fursa ili tuishi kwa amani humu ndani, lakini naona hautaki na unielewi. Sasa nisikilize. Kwa sasa hivi mama yako hayupo. Huyu ndo atakuwa mama yako, si vinginevyo.
Unaikopoa haki yangu, hiyo sio sahihi.
Ndio, nimeikopua na imebidi nifanye hivyo. Sasa nisikilize. Kwa sasa hivi nataka umpe heshima zote, usikilize kwa kila atakachokuambia. Namjua Mama B ni mtu mzuri sana, atakupenda.
Mama yangu nitamwona lini?
Atakapoamua kurudi kwenye nyumba yake utamuona. Kwani najua kwa muda huo hasira zake zitakuwa zimeshakwisha.
Ehe, afadhali umekuja. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Na ungechelewa kidogo tu, ungekuta chungu chako kimeshapinduka.
Hivi Lea, wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani baada ya mtu umpokee, ujue ana shida gani, unaanza kuropoka upumbavu. Hivi unajua ni maswaibu gani ambayo amenikuta huko? Unaelewa? Au unaongea bora umalize maneno?
Kwanza kabla ya yote Maele, yaani usizunguke sana. Huyo malaya wako yuko wapi?
Malaya gani Lea? Unamzungumzia malaya gani? Wakati nimeshakwambia dada Bonge namsaidia tu, mimi ni binadamu, naamua kufanya wema, sina mahusiano naye yoyote. Unazungumza vitu gani wewe mwanamke? Mbona unakuwa hivi? Eti
Hivi Maele, wewe unanichukuliaje mimi? Hmm? Au unaniona mimi mtoto mdogo sana eh? Ambaye yani siwezi kuelewa nini kinachoendelea kati yako na dada yako. Alafu tu unanizuga eti dada yangu.
Hivyo una ubinadamu gani wewe wa kumwokota mtu kumsaidia kiasi hicho? Wewe umekuwa nani mwenzetu? Malaika au? Umetumwa, umeshushwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia watu? Eh? Malaya wako yuko wapi? Nataka kujua kwanza hilo.
Lea, akili yangu haiko sawa. Naomba uniache kidogo nikapumzike. Maanake nitakuja kufanya maamuzi ambayo tutashindwa kutazama na mimi na wewe. Kwa hiyo naomba uniache niingie ndani. Sitaki story na wewe.
Yaani lazima upumzike. Siku zote hizo. Yaani lazima tu umechoka, lazima upumzike. Hongera kwa kazi uliofanya.
Sio kila kitu unapaswa kukijua. Vitu vingine ni vya siri. Mtu ni mgonjwa, ana hali mbaya. Na hapo unavyoniona natoka kumuuguza. Unaongea upumbavu. Ala.
Masudi, unajua simu yako imenishtua sana. Kuna nini?
Sasa unashtuka kuhusu nini? Unajua sasa hivi ndo nataka kuonana na mchizi. Anicheki muda sio mrefu. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Lakini mtu wa kazi kweli. Masudi, jambo langu nataka liende haraka. Alafu nahitaji mtu makini sana, na ndio maana nimekuamini kukupa hiyo kazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku hizi hauna imani na mimi, si ndio? Hem, niamini bana. Mchizi ule ni mtu wa kazi na ndio maana nikampa hii kazi ili afanye kazi. Kwa muda wote kazi lazima ikamilike. Sawa sawa.
Wow, ni jambo zuri. Namwamini kupitia wewe. Sawa basi, hamna shida.
Usijali kipenzi changu.
Umeanza kuniita mpenzi tena? Hebu tufanye kazi bwana. Mbona mapema sana?
Rachel, haujui tu namna gani nilivyokumisi. Naomba basi hata siku ya leo tuitumie tuende nyumbani kwako, hata tukachangamke kidogo. Si unajua ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana. Au wewe hujamisi vitu vyetu?
Hebu achana na hayo mambo bwana. Okay, tutafanya siku nyingine. Acha leo tuishie hapa. Kuwa makini.
Mpenzi, unajua umebadilika sana. Yaani tangu Dabonge aje katika maisha yetu, amani imepotea kabisa yani.
Sio amani imepotea, ila wewe ndio unalazimisha amani ipotee. Yaani tangu amekuja dada Bonge kwenye maisha yetu mimi na wewe, umeanza kuniwekea kinyongo ndani ya moyo wako. Miwivu unachanganya humo humo bila kujua dada wao tunaishi naye vipi. Kwa nini unakuwa hivi?
Hata ingekuwa wewe Maele,
Hata ningekuwa mimi vipi? Unataka kumaanisha nini?
ungenyamaza kwanza, alafu niangalie nataka kuongea nini. Wewe unanidakia kwa mbele. Unajua nataka niongee nini au? Maele, hata ingekuwa wewe, ungeona mpenzi wako ana ukaribu na mtu mwingine, ungeweza kunyamaza? Lazima moyo na moyo vingeumana tu.
Yaani shida yako leo unaongea sana. Na unaongea mambo ambayo hauna ushahidi nayo. Muda mwingi sana unaotumia kunihukumu mimi na dada Bonge bila kujua naishi naye vipi. Hebu jaribu kubadilika, hayo sio maisha. Mimi sijategemea kama leo ungekuwa hivi hata siku moja.
Sasa nitajuaje kama kweli au sio kweli?
Labda nizungumze kitu kimoja. Hata wewe mwenyewe pia usijisahaulishe mama yangu. Sijakuoa wewe, haujulikani nyumbani kwetu, hakuna familia yangu yoyote ambayo inakujua wewe. Kwa hiyo nakuomba mama yangu, punguza mdomo. Punguza mdomo, kitakulamba.
Kelele. Yaani unacheza PS kabisa? Kazi zangu kumaliza.
Kila kitu kipo sawa. Ila nilitaka kupakua chakula kwa ajili ya usiku huo.
Hey. Yaani bora hicho chakula hujapakua. Kwa sababu wewe kula kwako humu ndani kutwa mara moja. Umesahau makubaliano yetu?
Lakini dada, usiku ni mrefu. Alafu ukiangalia mimi ni mtoto. Siwezi kuwa na njaa mpaka muda huu unaotaka wewe. Na kazi ninazozifanya ni ngumu sana. Nisipokula mimi nitanyong'onyea.
Wewe kazi gani unafanya humu ndani? Hiyo kuosha vyombo na kufua? Ndio unaona kazi ngumu sana na ni kubwa sana humu ndani, si ndio?
Huwa nachukulia tu simple. Ila mimi mwenzako ninavyojisikia, yani kama umwili nikupe wewe, ungekuwa unakupelekesha pelekesha tu. Njaa inaniuma mpaka kichwa kinauma. Wewe mwenyewe hujihisi hata huruma. Lakini dada, tabia gani hiyo? Mbona hata mamangu hayupo hivyo?
Ha? Huruma? Si uende kwa mamako nilikuita hapa?
Basi nisamehe.
Naenda kulala. Endapo ukinizunguka na kupakua chakula, utalia na kusaga meno. Na nataka ukalale nisikuone tena hapa sebuleni unanipiga kelele.
Haya.
Lazima.
Ah, Dalecho. So lazima nini tena? Mimi nina njaa kwanza, sikia. Kanipakulie kwanza chakula. Haiti mbona uko hivyo?
Sasa mbona unanizuia kama nataka kuingia ndani?
Mama B, nimekwambia tutajadili kuhusu hili, sawa? Una haraka ya nini? Eh?
Hapana jamani, mimi siwezi kwa kweli. Yaani mwanaume wako humu ndani afu nilale chumba kingine kweli?
Rehema.
Alafu unapaswa kujua kwamba hapa mjini nimekuja kwa ajili yako. Kwa nahitaji haki yangu.
Mama B, kuwa na subira kidogo eh? Unajua hili jambo ndio kwanza la moto kabisa. Hapa tulipo tuna mgogoro na mtoto. Sasa akija akisikia hili au akiliona itakuwaje? Eti Mama B, kipenzi changu.
Nahitaji
Kipenzi changu. Mama B.
Sipaswi kulala na njaa leo.
Unashtuka nini? Nilikwambiaje?
Nisamee tu, ni njaa ndio imeleta hapa dadangu.
Njaa eh?
Kweli mimi nakwambia, mimi nimejikuta tu nimekuja tu hapa ghafla.
Hebu kelele wewe. Yaani mimi nimekuzuia kula chakula changu, alafu wewe unakula, si ndio? Mimi ni chizi, sina akili mpaka nikakuzuia. Eh? Utakuja kufa vibaya mbwa wewe. Nikiweka sumu. Hivi wewe unanionaje mimi? Unanidharau sana eh? Ukaona mwenyewe unaiba, si ndio? Ngoja uli eh?
Dalecho, nijua nimekuja hapa nitaishi kibinadamu na wewe, kumbe umeleta hapa unanilia kinyama hivyo.
Unavyojiona wewe binadamu? Wewe ni mnyama kama ulivyoongea. Kula.
Msitaki.
Kula. Kula.
Msitaki, msitaki, msitaki bwana, msitaki.
Shenzi wewe.
Msitaki. Sijapenda, mimi nakwambia.
Kwenda. Fala wewe. Mbona unanitisha mimi mbwa wewe?
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea, palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia, umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu sana.